Karibu tena mtazamaji. Kuna mtazamaji mmoja hapa amekuelekezea maswali kwa mpigo. Kwanza ameyafuatanisha yote pamoja, anaitwa Kipleting Manuela. Kwanza kabisa, mwambie mgeni atangaze msimamo wa chama cha Mashinani, aidha mko government ama mko opposition. Tangaze watu wajue ukweli mko wapi.
Ndio nimesema bado tunajadiliana haya mambo. Ukiangalia hata upande wa NASA yenyewe bado hawajatangaza nani ndio atakuwa rais. Bado watu wanajadiliana kujua ni mwelekeo gani wanachukua. Sisi pia hatujachagua ni pande gani tutachagua. Kwa hivyo itachukua pengine wiki moja ama wiki mbili nyingine ndio tuweze kujua msimamo wetu vile itakuwa.
Walioanzisha chama cha Mashinani walikuwa na nia ya kumfunza adhabu naibu rais katika eneo lake, ni kweli?
Hiyo sio ukweli, hata haihusu wala mimi sitoki upande wa eneo wa naibu wa rais, mimi natoka upande wa kaskazini wa nchi hii. Kwa hivyo hainihusu hata kidogo siasa ya huku ambayo vile watu wanaifanya.
Na unaona kwamba mnachukua muda huu kutangaza nani ambaye mnataka kumuunga mkono kama rais ili kuvutia watu zaidi, kwamba hamtaki kutangaza leo kama ni NASA, hamtaki kutangaza kama ni Jubilee, ndiposa mvutie watu zaidi, kisha baadaye mkishaweka ndani ya mfuko mnatangaza.
Hata la, sisi vile nilimkwambia tuko na maono yetu. Haihusu na kuhusu mambo ya pesa ama kuvutia watu. Kuvutia watu lazima, sio kwa sababu ya pesa. Tunataka kuvutia watu ndio tuweze kupata watu wengi ambao wanawakilisha watu wao kupitia chama cha Mashinani. Kwa hivyo hailingani hata kidogo na mambo ya kuvutia watu kwa sababu ya muda.
Lingine anauliza, mtawezaje kuleta pesa za ugatuzi kama hamko ndani ya serikali? Litawezekana hilo?
Ikiwa sisi ndio tunasema kwamba lazima ufanye, lazima uweze kuchagua ni nani unaenda nao. Sio hata lazima kwa wakati huu tuseme hata msimamo wetu, sio hata lazima. Tunaweza kuamua tukae bila kuchagua ni nani tunaunga mkono. Tuache tu kila mtu akiwa mahali yuko. Kwa mfano mahali mimi natoka, sehemu ya Isiolo, wananchi wangu wengi wanapendelea kujiunga na upande wa serikali. Mimi sitaweza kusimama kama mwenyekiti wa chama cha Mashinani kuambia msiende njia hiyo. Yangu ni kusema kwamba mko na haki kuchagua rais wenu. Kwa sababu sisi kama chama cha Mashinani hatuleti mgombeaji wa rais. Sisi tunaleta tu wagombeaji kuanzia gavana kwenda chini. Kwa hivyo sisi kwetu sio muhimu sana kujua wananchi wetu ni njia gani wanaelekea kwa upande wa kuchagua rais ni gani. Lakini tunajadiliana bado sisi wenyewe kuangalia maono ya vyama tofauti tofauti. Kwa hivyo inaweza kuwa hata pengine tutachagua ama tunaweza kukaa vile tumekaa sasa hivi.
Kwa hivyo nini ambacho
Ikiwa hakuna chama ambayo inaweza kuja kutueleza ya kwamba tunataka moja ama mbili.
Kwa hivyo nini ambacho kilisababisha chama hiki kisikubali kwamba kuvunjwa na kujiunga na Jubilee? Nini ambacho kilisababisha hilo?
Kwa sababu tuna maono yetu ambayo iko tofauti kwa mwanzo hapo na chama cha Jubilee. Sisi tunapigania haki ya watu mashinani, tunapigania kuongeza rasilimali kwa serikali ya ugatuzi, pesa ziende mashinani. Hiyo ndio maono yetu kubwa ambayo tunafuatilia. Na hayo jambo hatujaiona bado ikimulikwa sana katika juzi juzi tu ndio tuliona pengine vyama vya upinzani pia wakiongea juu ya haya mambo. Lakini kwa wakati huu sisi bado ndio tunasema tunaangalia na kuchunguza, tukiangalia maono yetu yote na tukiangalia yao kama zinalingana. Ikiwa tunaona ile chama ambayo inalingana na yetu tunaweza kuiunga mkono. Ikiwa tukiona hakuna moja ambayo inalingana na yetu, sio lazima tujiunge mkono, tuunge chama chochote mkono kwa njia kirasmi. Tunaweza ambia wananchi wetu mahali popote wapo wachague kivyao nani wanataka kwa rais. Lakini sisi kama chama cha Mashinani tunagombea, tunapigania hizo viti katika hiyo county kwa mfano. Ikiwa ni gavana ama mjumbe ama seneta.
Lakini hamna nia ya kusimamisha mgombezi wa urais.
Rais hapana, hatuna.
Na unadhani wanasiasa wanaohamia vyama vipya vya siasa watapata haki wakati wa uteuzi? Asilimia 24 wanasema ndio, asilimia 57 wanasema la, na asilimia 19 wanasema wako 50-50.
Sasa hiyo ni maoni pia wananchi pia wako na haki kuwa na maoni.
Kwa sababu
Lakini sijui vyama vingine vile watafanya uchaguzi wao ya hizo ma primaries. Lakini sisi kama chama cha Mashinani watapata haki hiyo, nawahakikishia, na watakuwa na njia na nidhamu rahisi zaidi Ya kuweza kupata hiyo cheti ambayo wanataka ya kugombea hiyo kiti ambayo wanataka.
Na awali umetueleza kwamba iwapo kuna watu kadhaa wanaowania nafasi sawa kupitia chama hicho, kuna zile hatua ambazo mtaweka ili kuona kwamba hakuna vurugu katika chama hicho. Endapo unawania chama cha ugavana katika kaunti ya Isiolo kupitia tiketi ya chama cha CCM na hakuna mgombezi mwingine, ina maana kwamba utapewa tiketi ya moja kwa moja kwenye shughuli ya mchujo.
Hiyo ndio, kama hakuna mwingine ambaye anagombea kwa hiyo kiti na wewe ni mtu wa pekee, unapewa moja kwa moja. Ndio uwezekano hiyo inafanyika pia, hiyo inafanyika pia.
Kwa hivyo hivyo ndivyo kuna uwezekano hilo litafanyika katika shughuli hii. Na ni lini ambapo tunatarajia kwamba mtaandaa shughuli ya mchujo katika chama hicho?
Tutaifanya mwezi wa 4. Kabla kuna sheria, kuna nidhamu ambayo idara ya IEBC imeteremsha, na nadhania kabla ya tarehe 19 mwezi wa 4 lazima hiyo imekamilishwa.
Naam, mtakuwa mmeandaa shughuli hiyo.
Ndio.
Na kwa wale ambao labda wanadhani chama cha Mashinani ni chama tu ambacho kinahusishwa na eneo la Rift Valley, mmezuru maeneo gani? Mmevutia wagombezi kutoka maeneo gani ya humo nchini?
Tuko na wagombeaji tofauti, tuko na wagombeaji kutoka Mandera ambao wanasimamia viti tofauti ya mjumbe, ya MCA. Tuko na wagombeaji kutoka Tana River ambayo ni sehemu za huko Coast. Tuko na wagombeaji kutoka Isiolo mahali mimi natoka. Tuko na watu ambao wanatoka upande wa Marsabit na makaunti zingine nyingi. Sio tu ati ni chama cha ya Rift Valley. Hapana, hiyo sio ukweli.
Na mmeweka ni pesa ngapi ambazo mtu analipa yule anawania wadhifa wowote kama gavana au seneta, ni kama pesa ngapi?
Mtu ambaye anagombania ugavana analipa shilingi 300,000. Na mtu ambaye anagombania seneta ama mjumbe analipa shilingi 100,100. Na MCAs tunawalipisha 20,000.
Na wale watu wanaoishi na ulemavu, vijana, wanawake.
Tumewalegezea kidogo wale ambao wanawako na ulemavu. Tumewafanyia walipe shilingi 10,000.
Na kuna wanawake wote ambao wamejitokeza wanaotaka kuwania nyadhifa kubwa, kwa sababu wengi wanaona kwamba wanawake ni kama wameingia baridi, hawataki kuwania zile nyadhifa kubwa.
Wengi, wengi, wengi sana, wengi sana. Shida ile tuko naye katika nchi nzima ndio hiyo. Wanawake hawataki kugombania wadhifa kubwa kubwa kama gavana. Hiyo ndio shida kubwa ambayo tuko naye. Tuko na mwenye anagombania natumaini kuwa senator wa Narok, natumaini ni mwanamke na anasimamia kwa chama cha Mashinani. Na kuna mahali makaunti zingine nyingi ambao wanawake pia wamejileta mbele kugombania viti tofauti tofauti. Kwa wakati huu tumepata watu wengi sana ambao wanataka kugombania kutumia chama cha Mashinani. Tuna karibu watu sasa wamefika kwa viti ya MCA pekee wamekaribia karibu 1,000. Na hiyo ni inatoshana na wale MCAs wa nchi nzima ikiwa ukiwagawanya hivyo. Na magavana wengi na wajumbe.
Naam.
Kwa hivyo watu wengi wamejitokeza.
Kwa kauli ya mwisho tukifunga, kwa sababu muda umekwisha, kwa ufupi sana, katika kinyang'anyiro cha ugavana katika kaunti ya Isiolo inasemekana kwamba mnaelekeza vita baridi vya kisiasa dhidi ya gavana wa sasa ili aondoke mamlakani. Si kwamba amefanya makosa, lakini ni kwa manufaa ya kibinafsi. Ni kweli? Na unaona hilo huenda likaathiri vipi azma yako ya kuwania ugavana katika kaunti hiyo? Kwa ufupi sana.
Isiolo, yale mambo ambayo yanaendelea saa hizi haihusu mtu yote ambaye anachochea gavana. Ni makosa ambaye mwenyewe amejiletea. Mambo ya ufisadi hainihusu ama haihusu wagombeaji wengine. Na shida zingine ambazo zilikuwa kwa kaunti. Ni ile tu jambo ambayo mtu mwenyewe kiongozi anajiletea. Kwa hivyo nadhani ni tu sheria ambayo inachukua hatua vile inastahili. Na naona tu ni hivyo. Wala haidhuru usimamizi wangu wala vile ambayo nitaenda kugombania hiyo uchaguzi.
Na wagombezi ni wangapi kufikia sasa? Wewe tu na gavana?
Hapana, tuko watu 6 mpaka sasa ambao wanajulikana.
Na unaona utashinda?
Naona nitashinda kwa asilimia zaidi ya 70.
Haya, asante sana. Asante sana, tunakutakia kila la heri.
Asante sana.
Tumekuwa naye Guleid Mohamed ambaye ni naibu gavana katika kaunti ya Isiolo, mwaniaji wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Isiolo na pia mwenyekiti wa chama cha Mashinani.
Asante sana. Nimeshukuru sana.
Shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana.